Kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii, kusimama mbele ya kanisa kubwa namna hii, na mimi kufanyika chombo au lungu la Bwana ili Mungu kufikisha mpango wake kwako. Haleluya. Lakini niwashukuru watumishi wa Mungu ambao wamenipa nafasi hii. Kanisa hili lina wahubiri wakubwa sana. Jiji hili lina wahubiri wakubwa mno. Lakini mimi niliye mdogo katika hubiri yote, wameniona na kunipa nafasi hii, namshukuru Mungu. Lakini shukrani zangu na zipepee kwa Mungu kwa ajili ya waimbaji wetu. Waimbaji wetu wameukonga moyo wangu. Namshukuru Mungu, Mungu ametupa utajiri mkubwa. Tuna waimbaji wanaoimba kisasa kimataifa. Hili ni jambo lisilopingika. Wenyewe mmesikia, wenyewe mmeona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia praise team, Mungu awabariki sana, mmependeza. Na nyinyi wa vijana wabichi kabisa. Ninamshukuru Mungu kwa kuwaokoa na mnavaa kisasa. Na kweli mvae hivyo maana mko mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba twende pamoja watu wa Mungu. Haleluya. Hizi ni shukrani zangu kwa Mungu. Usiseme kwamba anawasifia, anawasifia. Namshukuru Mungu kwa hili jeshi la ajabu ambalo liko mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wapendwa, nimezunguka katika makanisa mbalimbali. Nimezunguka katika makanisa mbalimbali. Utakuta hata praise team haipo. Kwaya hata moja haipo. Lakini hapa tuna majeshi ya kimataifa hapa. Tuna wanajeshi ya kina mama hapa. Wakisimama hapa moto unawaka. Wenyewe mmeona. Usiseme shangazi naye. Wenyewe mmeona, mmewasikia. Wamama hapa wamemwimbia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nimshukuru Mungu kwa wewe kuwepo ibadani. Mama kuwepo ibadani, kijana wa kike na wa kiume kuwepo ibadani, na watoto wenu wanaonyonya mnao kifuani kuwepo ibadani. Asante kwa Yesu kwa ajili ya wababa wote walioko ibadani. Tumchapie Mungu wetu makofi na vigelegele. Hili ni jambo la kimuujiza wapendwa. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa. Sasa hivi watu wako njiani kuelekea kwa waganga. Watu wako njiani kuelekea wakapigiwa ramli, wameshika na vikuku vichanga. Lakini wewe na mimi tuko nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu unakwenda kupokea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Aha. Majina nimeshatajwa jamani, labda kwa kuongezea lenye uzito zaidi ni shangazi wa kanisa hili. Haleluya. Na kwa sababu ni shangazi, ninatamani kila mmoja nimshike mkono. Kwa niaba yangu, hebu msalimie jirani yako, mwambie shangazi anakupa hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, salamu zangu zimefika, sina shaka. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu au kukumbushana maneno ya Mungu. Umuhimu wa kujaa neno la Mungu ili ushinde majaribu. Umuhimu wa kujaa neno la Mungu ili ushinde majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji wa kwaya. Wimbo wa pili umetiririka katika ujumbe wangu kabisa. Kwa maana hiyo sasa ninayo shukrani kwa Mungu. Roho wetu ni mmoja jamani. Tumebatizwa ubatizo mmoja na tunakinywea kikombe kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende, twende, twende sasa. Tuangalie neno la Mungu pale katika Yohana Mtakatifu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza. Umuhimu wa kujaa neno la Mungu ili ushinde majaribu. Mpendwa, kama unavyosikia majaribu ni majaribu. Anayekujaribu na kushindana na wewe ni Ibilisi Shetani. Kwa hiyo ili kumshinda unatakiwa ujae neno. Mwambie jirani yako jaa neno. Usichoke kumwambia jirani. Ninapokuambia mwambie jirani pata maelekezo. Ndio uponyaji wako uko hapo. Pendwa, pata maelekezo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasikia kuwapenda tu. Bwana apewe sifa. Yes. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako Muhimu sana wapendwa, katika maisha ya mtu, katika maisha ya Mkristo, katika maisha ya mtu aliyedhamiria kumuona Bwana. Neno ni la muhimu sana katika maisha yetu wapendwa. Neno ni la muhimu, kwani pasipo neno hata uumbaji ulisimama. Hakukuumbwa chochote, hakukubadilika kitu chochote, hali ilikuwa vile vile ina giza, lakini neno lilipotamkwa badiliko likatokea. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako kuna nguvu katika neno. Unamuogopa nini? Au nije nimwambie? Mwambie jirani yako kuna nguvu katika neno. Haleluya, haleluya. Sisi ni ndugu wapendwa, tusiogopane. Sisi ni ndugu, tusiogopane. Pata maelekezo. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Neno la Mungu wapendwa ni power ya kubadilisha mambo yaliyo kinyume na mpango wa Mungu. Neno la Mungu. Kwa maana hiyo neno lilipotajwa, mabadiliko yakatokea, nuru ikawepo, mbingu na nchi zikawepo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno ndiyo mambo yote katika maisha ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, tusiwe Wakristo wa mazoea. Lazima tuwe Wakristo waliojaa neno. Mungu wetu hazoeleki. Mungu wetu ana kina wapendwa. Mungu wetu ana mapana. Mungu wetu ana marefu. Kwa maana hiyo usimzoee Mungu. Jinsi ulivyokuwa kijana, ulivyotembea na Mungu na akakutokea, sivyo utakavyokuwa una mji sasa, una mke wako sasa, ukawa na mazoea yale yale, nilikuwa kijana nikafanya hivi Mungu akanitokea. No, lakini umepata mke sasa, umepata mme, lazima uende na dira ya Mungu ili utakapomwita Mungu tena akutokee. Bwana asifiwe. Ulipokuwa na mke wako tu na wewe tu, ukamwita Mungu akakutokea, huo mtindo wako huo sivyo utakapopata familia. Utakapopata familia, una watoto hapo, wageni wanaanza kuingia na kutoka, mama mkwe wanafika hapo, wanaingia na kutoka, mawifi, mashangazi. Mpendwa, mtindo ule ambao ulimwita Mungu akakutokea ukiwa peke yako na mke wako, baba, unataka ujipange sawa sawa. Wageni wakianza kuingia, watoto umepata wawili watatu, ni njia nyingine ambayo Bwana atakutokea, lakini kupitia neno hili. Kwa hiyo usilete mazoea kwa Mungu ukasema alishanitokea nikiwa kijana, alinitokea nikiwa nimempata mrembo wangu. Baba, Mungu hazoeleki. Mungu ana mapana, Mungu ana kina na Mungu ana marefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumwangalie mtu mmoja hapa, yeye ambaye ni mwanzilishi wetu wa imani. Alipokutana na majaribu, alikabili vipi jaribu? Bwana apewe sifa. Hebu twende kwenye Injili ya Mathayo wapendwa, twende kwenye Injili ya Mathayo pale sura ya 4. Soma hapo kama umepata. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno lililotoka katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyu? Hebu nisome mstari ule wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana aibu, akamkabili Yesu uso kwa uso, akamtegea Yesu ana njaa nyikani wawili. Mungu atusaidie sana. Akajua kabisa Yesu hapa ana njaa, akamwingia. Mpendwa, shetani ni shetani, Mungu atusaidie sana. Yesu akamshinda Ibilisi kwa neno, akamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Mitihani yote ambayo Yesu alikutana nayo au majaribu yote aliyokutana nayo, alimshinda Ibilisi kwa kumwambia imeandikwa, imeandikwa. Shetani atakuacha utakapomwambia imeandikwa na unatiririka katika andiko, maana ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tumwangalie mwanaume mwingine aliyekutana na magumu mazito, majaribu. Tuangalie pale katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 23, Ayubu 23 mstari ule wa 12. Ayubu 23 mstari wa 12. Biblia inasema, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yako, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki zangu. Bwana asifiwe sana. Mwanaume huyu historia yake ya nyuma katika maisha ya mafanikio tunaijua kama kanisa. Tumehubiriwa sana maisha ya Ayubu alipokuwa, lakini pia alipopita katika majaribu tumehubiriwa sana. Ayubu alipita katika majaribu mazito mazito mazito. Alikuwa na watoto wote wakafa, alikuwa na mali zote zikapotea, alikuwa na mifugo yote ikapotea, pesa alikuwa nazo Ayubu zote zikapotea. Lakini Biblia inasema Ayubu alisimama, Ayubu alivumilia, Ayubu alimtegemea Mungu hata katika hayo. Lakini kumbe kuna siri mpendwa, hakusimama hivi hivi, hakumtegemea Mungu hivi hivi. Kulikuwa na siri katika maisha ya Ayubu. Anasema sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki zangu. Bwana asifiwe sana. Ametunza neno la Mungu zaidi ya riziki, zaidi ya mapato, zaidi ya uchumi wake, zaidi ya shekeli. Ayubu ameyatunza maneno ya Mungu, ndio maana akawa mshindi. Somo langu linasema umuhimu wa kujali neno la Mungu ili kuyashinda majaribu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona huyu mzee alikuwa amebobea katika kumpenda Mungu. Ukisoma mwanzo kabisa anasema katika nchi ya Usi alikuwepo mtu mmoja anaitwa Ayubu. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Ayubu. Huyu mtu alikuwa mwelekevu. Huyu mtu alikuwa anampenda Mungu katika nchi nzima ya Usi. Mungu atusaidie sana. Lakini kumbe kumpenda kwake Mungu kulikuwa na kina, wapendwa, kulikuwa na kina, wana wa Mungu. Maneno ya Mungu, maneno ya Mungu, sheria za Mungu alikuwa amezitunza kupita riziki yake. Riziki zilipotoweka akabaki na Mungu. Riziki zilipopotea akabaki na Mungu. Riziki zilipotawanyika, oh, Ayubu akabaki na Mungu. Mungu atusaidie sana. Shetani ni mshamba sana. Kwa nini nasema shetani ni mshamba? Alijaribu kumtikisa Ayubu kupitia mali, kupitia watoto, kupitia mifugo. Akaona jamaa ameshikamana na Mungu, akawa amemalizia sasa, amemalizia huyu shetani. Anamwambia ya kwamba akaweka neno la karaha la kumkarahisha Ayubu ndani ya kinywa cha mke wake. Anamwambia sasa, wewe unaendelea kushikamana na Mungu, si umkufuru Mungu ukafe basi. Bado unashikamana na Mungu, bado unamwabudu Mungu, bado unasema Mungu anaweza, anaponya. Oh, kufuru Mungu. Hiyo ilikuwa ni kombora tosha ya kumaliza Ayubu, maana mali zote zimeisha, watoto wote wameisha, kila kitu hana tena, amebaki na mwenzi wake wa karibu na mwenzi wake ambaye atamtia moyo. Lakini shetani akatupia bomu mdomoni mwa mwanamke, akamwambia mkufuru Mungu. Biblia inasema kwamba Ayubu akaendelea kusimama, akasema hapana, usiwe mmoja wa wanawake wapumbavu. Je, kwa Mungu tupokee mema tu na mabaya tusipate. Hiyo lilikuwa tosha la kumaliza Ayubu, kumtoa barabarani. Lakini Ayubu alisimama kwa kukata, Hiyo huko mwisho tunaona Mungu akamkumbuka Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninaomba tuangalie ule mstari wa 10 hapo hapo tuliposoma. Lakini yeye aijua njia niendayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Akisha kunijaribu, haijalishi ninapita kwenye moto, haijalishi ninapita kwenye magumu, haijalishi ninapita kwenye kukata tamaa, lakini nikishatoka humo, wapendwa, nitatoka kama dhahabu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa na nguvu za Mungu. Neno la Mungu ndani yetu ndiyo nguvu inayomtikisa shetani. Tukiwa na neno la Mungu, tutakuwa na ufahamu juu ya Mungu, tutakuwa na maarifa juu ya Mungu, tutakuwa na hekima juu ya Mungu. Akasema ninapita kwenye moto, lakini nitatoka kama dhahabu. Piga makofi kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Aha, mwanaume huyu Ayubu wangekuwa ni Waswahili wa sasa, maana huku mwisho Biblia inasema alirudishiwa vitu vyake vyote. Bwana akamng'arisha, ngozi yake ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga, mali zote zikarudi, akapewa watoto wazuri. Watoto wazuri wapendwa, tusiende tu kwamba wazuri wa sura, lakini hapa Biblia inaposema alipewa watoto wazuri kuliko watoto wote, ina maana alipewa watoto wanaomcha Mungu. Bwana asifiwe. Uzuri wa watoto wale walimjua Mungu wa baba yao, wakamcha Mungu wa baba yao, wakampata Mungu wa baba yao. Kwa hiyo uzuri unaotajwa hapa, pamoja na shepu walikuwa nazo, lakini kilichotikisa walikuwa wanampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa ametoka kama dhahabu, mwanaume anang'aa, majipu hayapo tena, ukiwa haupo tena. Tena Biblia inasema mali zake zikarudi maradufu. Bwana asifiwe. Mali zikarudi maradufu. Angekuwa Mswahili sasa, mali zimerudi maradufu, watoto wamepata nini na nini, angempiga chini yule mama, akatafuta kadogodogo. Lakini Ayubu akasimama akamwambia, huyu huyu mzee mwenzangu tumetoka mbali, huyu huyu tule marupurupu, huyu huyu tule yale ambayo Bwana ameyarejesha tena. Kwa hiyo kwa upande wa mke wake alijifunza kitu juu ya kusimama na Mungu, imani yake ikapanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa upande wa Ayubu pia alijifunza kitu ya kwamba hata kama sauti ya adui itatoka kwa aliye wangu wa karibu, bado nitasimama na Bwana, nitapita katika huo moto kwa muda, kisha nitatoka kama dhahabu. Piga makofi kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Wewe komaa na mzee mwenzako mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Hebu twende kwa Yeremia hapa. Kuna huyu mtumishi wa Mungu aliitwa na Mungu, wapendwa. Alisimama na Mungu katika huduma yake, lakini huduma yake ilikuwa na changamoto. Huduma yake ilikuwa na changamoto. Kama kuna mtu amefika pale Yeremia 15, Yeremia 15 mstari wa 16 pale. Biblia inasema, leo wasomaji wameenda wapi? Mmekuwaje? Mnaogopa shangazi? Biblia Yeremia 15 mstari wa 16 hapa. Shangazi bwana kuogopa umande, anajua kusoma. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu. Malizia basi kama unasoma pamoja na mimi. E Bwana Mungu. Yes. Yeremia alikuwa na wakati mgumu sana katika huduma yake mpendwa, katikati ya wana wa Israeli. Watu Hawa hawakuziona zile ishara ambazo Mungu alizitenda kule Misri, hawakuwepo. Bahari ya Shamu ilipopigwa ukuta huku na huku, watu wa Mungu wakapita kwa shangwe kubwa, hawakuwepo. Aha, walikuwa wanasimuliwa. Hiki kizazi kilikuwa cha ajabu sana, lakini walipofika mahali wameambiwa habari za Mungu, habari za matendo ya Mungu. Wana wa Israeli wameambiwa sisi tumechaguliwa na Mungu, ni taifa tunalompenda Mungu. Kizazi cha ukaidi, kizazi cha .com, kizazi cha leo, kizazi cha nyoka, hakikumwelewa Eliya pamoja na unabii wake. Kwa hiyo Eliya alikuwa na wakati mgumu sana katika huduma yake. Huduma yake ilikuwa na machozi sana. Alikuwa yeye ni mtu wa machozi tu, mpaka akaambiwa ya kwamba yeye ni nabii wa machozi. Maana watu walikuwa hawamuelewi Mungu, taifa zuri, taifa lililopendwa na Mungu, Mungu anajitukuza katikati yao, hawakujali. Kila mmoja amegeukia miungu yake, amegeukia njia zake, hasikii tena neno la Mungu, hasikii tena kumpenda Mungu. Lakini Eliya kilichomponyesha Eliya, kilichomsimamisha katika huduma yake ilikuwa ni neno la Mungu alilolijaza kwa wingi ndani yake. Anasema maneno yako yameonekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu. Anapita katika mapito mazito ya kilio, lakini ndani ana furaha. Mungu atusaidie sana. Maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimejua kwa jina lako, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa ndani ya maisha yako mpendwa, haijalishi unapita katika pito gani, umekumbwa na nini, umekutwa na nini, ili ustawi, ili uendelee kuwa mtu wa Mungu aliyesimama, jaza neno la Mungu ndani yako, jaza mafuta ya Mungu ndani yako, jaza pumzi ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu akasema nimeyala. Ina maana alipokula vile alikuwa anajaza nguvu katika moyo wake. Neno la Mungu ni nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni nguvu ya kiroho, wapendwa. Tusidharau neno la Mungu. Lazima uipe kimbele neno la Mungu. Huwezi ukachanua katika maisha ya wokovu kama una neno. Mpendwa, tunavyokuona hivi na sura yako na kumeremeta kwako ndivyo ulivyo, lakini kuna mtu wa ndani, kuna mtu wa ndani anahitaji kula neno, sio kula pilau. Anahitaji neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo uwe mtu wa kujali neno, kwa maana neno la Mungu ni nguvu ya kiroho katika maisha ya kila Mkristo. Lakini neno la Mungu ni chakula cha kiroho, ni chakula kabisa, ni chakula wapendwa, kinachomnenepesha mtu wa ndani. Switi huyu unayemuona hapa sio switi huyu ambaye amevaa na kitambaa cheusi. Kuna switi ndani humu, kuna switi ndani humu ambaye anatakiwa ale chakula cha kiroho ambaye ni neno la Mungu. Kwa maana hiyo mpendwa, wewe na mimi tunatarajia kumuona Bwana siku moja, lakini kama hatujamuona Bwana hapa hivi, kuna majaribu haya na yale, kuna kukatishwa tamaa, kuna kubezwa, kuna kupingwa. Mpendwa, tutasimama tu kama neno la Mungu litakuwa kwa wingi ndani yetu, na tutayapisha yale na kusema imeandikwa, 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 na ushindi wetu uko kwenye neno. Wapendwa, piga makofi kwa Yesu Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa nalo shetani ataenda mbali na wewe. Imeandikwa. Hii ndiyo mbinu ambayo Yesu alitumia akiwa kwenye changamoto la majaribu. Mungu atusaidie sana.
Fika katika mji fulani, mji ambao ni wa Mariamu na Martha, na hawa hakusema nao barabarani, maana alikuwa anawapenda sana. Kulikuwa na rafiki yake kipenzi hapa anaitwa Lazaro, na huyu rafiki alifanyikaje? Walimwamini Yesu hawa watu, walimpenda Yesu hawa watu, walikuwa wanapata maelekezo ya Bwana Yesu. Na alipoingia katika mji huu wapendwa, Biblia inasema akawakuta wadada wawili, akawakuta wadada wawili. Dada mmoja alikuwa anaitwa Mariamu na mwingine Martha. Lakini yule Mariamu akakaa miguuni pa Yesu, akajua huyu Yesu sio mtu wa kupoteza wakati. Akakaa asikilize mawili matatu kutoka kwa Yesu ili ajaze neno katika moyo wake. Lakini huyu Martha akaanza kuandaa, sijui ilikuwa chai, sijui ilikuwa nini, sijui alikuwa anapunguza nguvu, sijui. Lakini habari njema ni kwamba Mariamu akatulia miguuni kwa Yesu, asikilize Yesu anamwambia nini, Yesu anamfundisha nini. Unajua huyu Mariamu mpendwa, hata alipokaa miguuni pa Yesu, ni yule dada ambaye alifunguliwa na Yesu pepo saba. Alikuwa ameteseka katika maisha yake yote, hana msaada, ana mapepo amefungwa, ana mapepo amebanywa, hakupata msaada popote. Lakini huyu Yesu alipokutana na Yesu akafunguliwa mapepo saba au majini saba yakaondolewa na Yesu, akawa huru. Kwa hiyo alipomuona Yesu akasema huyu sio wa kawaida, na huyu Mariamu huyu ndiyo yule mama ambaye Yesu alipoingia katika mji ule akaingia ndani kwa mtumishi wa Mungu yule, yeye ndiye aliyemfuta Yesu, akalia machozi pale. Hakujali eti nipate taulo, aliona nywele zangu ni nini kwa Yesu, uthamani wa nywele zangu una kitu gani? Akafuta miguu ya Yesu kutumia nywele zake. Ndio huyu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikaa miguuni pa Yesu, ana historia ya maisha yake. Yesu amemfanyia nini? Huyu Martha anahangaika kwa kukosa hekima, anaenda kwa mgeni kumshtaki mwenzie, lakini Yesu akamkata kielele, akamwambia unajisumbua na vitu vingi sana wewe, huyu mwenzio amechagua fungu lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kaa miguuni pa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu Mariamu akakaa miguuni. Kwanza Mariamu alikuwa na ufahamu, huyu jamaa yuko busy balaa. Tunaweza tukazubaa hapa ukasikia mimi naondoka na kuku inachemka jikoni. Kwani anajali kuku? Hajali, yeye anajua amekuja kuokoa na kuwatafuta waliopotea. Hiyo ndio kazi yake. Si mnakumbuka pale kwenye kisima cha Yakobo? Anaongea na yule mdada, yule mdada analegeza sauti, anafikiri amekutana na mwanaume pale. Yesu ana kazi moja tu ya kuokoa wapendwa. Yesu ana kazi moja ya kuhubiri Injili. Yesu ana kazi moja ya kufungua vifungo watu waliofungwa. Yesu ana kazi moja ya kuwaweka huru waliosetwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unamlegezea Yesu sauti, akamwambia wanafunzi wako wametokea. Hata ana njaa na uwivu, wameenda kuchukua chakula, wamebebelewa vipochopocho. Yesu na njaa yake akasema hapa hapa ndio gepu hili. Akamwambia wewe mama, vipi wewe mama, hujambo? Sijambo. Umeolewa? Anaanza kubobojeka. Yesu akamwambia wewe, najua kweli umeolewa, kila hata ule mwanaume ulionaye huyo sio wako. Wewe ni nabii. Ni nabii ndio. Hebu mwambie jirani yako Yesu ni nabii. Anajua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii akamwambia kila kitu, akafunua kila kitu. Mwanamke akawekwa huru, akaenda kuhubiri Injili mjini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu.
Lakini Yesu anapokutembelea siku ya ibada uwepo, kaa miguuni pake, sikiliza hekima kutoka kwa Yesu, sikiliza maarifa kutoka kwa Yesu, sikiliza ujumbe kutoka kwa Yesu. Hebu mwambie jirani yako, fanana na Mariamu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuna ibada hapa siku ya Alhamisi, tuna ibada ya maombi siku ya Jumatano. Mbona hamuonekani? Hebu mbona hamuonekani? Hebu muulize jirani yako, hivi hizo ibada mbona hamuonekani? Hizo ibada mpendwa, Yesu anakuwa ametembelea FPCT Nyakato. Yesu anakuwa ametembelea FPCT Nyakato. Anataka aingize hekima. Acha kuhangaika na vitu vingi. Tuwe watu wa kukomboa wakati, watu wenye mipango. Panga mambo yako vizuri, alafu saa ya ibada fika. Saa ya ibada fika. Saa ya ibada hudhuria. Kaa miguuni pa Yesu. Yesu anasema Mariamu amechagua fungu lililo jema. Tuchague fungu lililo jema wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuchague fungu lililo jema. Tukiwa katika pilika zetu, mahangaiko ya siku zetu, mahangaiko ya utafutaji, angalia muda. Angalia muda mpendwa, na angalia siku kwamba nipo hivi saa imefika ya ibada. Yaani Mungu atakapoona kwamba tunaaga ofisini mara unatoka unaenda. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kukomboa wakati, tusidharau. Tusidharau kwamba ibada ya Alhamisi ni ya fulani na fulani. Ibada ya Jumatano maombi ni ya fulani na fulani. Hapana. Hivi hivi tulivyokaa mkao huu tunatakiwa kufika. Hivi hivi tulivyojaa, tulivyopendeza, tunatakiwa kufika. Kwa maana tuchague fungu lililo jema kukaa miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumetangaziwa hapa semina. Usichoke, watu wameshachoka sasa. Vitabu vingi sasa upatikani katikati, tuvisomee wapi? Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vingi bado, kaa mkao wa kula neno. Tunakula yani neno hapa leo, tunakula neno. Bado matunda hayajashuka unaanza kulalamika. Eh? Ni chakula yani full diet. Chakula chenye mlo kamili. Eh? Sasa matunda hayajashuka mpendwa, unaanza hii vitabu vyenyewe vingi, alafu nasema na Biblia Mungu. Mungu atusaidie sana. Jamani, nunueni Biblia. Nunueni Biblia. Niliishiwa Biblia yangu ile niliyokuwa nayo maskini nachanika. Naenda kuhubiri sasa hivi karatasi kanapeperuka huko. Akaja binti yangu jamani. Afu mama maskini nikusaidie nini sasa? Nikamwambia mimi ninunulie tu Biblia. Mimi ninunulie Biblia. Hii Biblia alininunulia huyu mtumishi wa Mungu utukufu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaninunulia Biblia.
Sasa wapendwa, neno la Mungu ndiyo kweli. Ha? Neno la Mungu ndiyo kweli, na neno la Mungu linatutakasa, linatumulika. Zaburi 107 mstari wa 20. Mungu anapolituma neno katikati ya watu wake wapendwa, tuwepo litusaidie, tuwepo lituponye. Biblia inasema hapa mstari wa 20, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nimesema hapo mwanzo kabisa, usimzoee Mungu kwamba anatembea tu siku ya Jumapili, mimi ndio nitakwenda Jumapili. Mungu wetu anatembea wakati wote, watu wa Mungu wakiwa wamekusanyika na neno la Mungu likasomwa pale, likahubiriwa pale, anatembea Mungu. Kwa nini? Analithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda mmoja mama alituletea hapa, akasema mwanangu huyu alikuwa dhaifu. Huyo mama sijui wa Morogoro, mwanangu alikuwa dhaifu. Wamama wakaja kunikaribisha nyumbani kwangu, mwanangu alikuwa atembei. Wakaomba pale wakamaliza. Tangu siku hiyo mwanangu akatembea. Mpigie Yesu makofi. Wewe mtoto anafikisha mpaka miaka 3, mpaka miaka 2.5, mpaka yani amepitiliza. Ndio maana alimshukuru Mungu hapo. Mtoto amepitiliza wakati wake wa kutembea. Lakini kwa wamama kuwepo katika ibada pale, wakasoma neno pale, wakaingia kwenye maombi, wakamwombea mtoto, siku hiyo hiyo mtoto akatembea. Kwa hiyo usidharau ibada, usichague. Usichague kwamba ibada mimi inayonifaa ni ile ya Jumapili. Ibada inayonifaa at least kidogo, labda na Alhamisi kidogo kidogo nikiwa na nafasi. Wewe, ibada ni ibada, maana neno la Mungu linasomwa pale. Mungu kama Mungu analiheshimu sana neno lake, kwa hiyo anatembea pale kulithibitisha lile neno lililosomwa kwa ishara na ajabu. Miujiza mingine unaona hujapokea kwa sababu ya uvivu wa kuwa ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mwema, hulituma neno lake na analituma neno lake ili kutuponya na kututoa katika maangamizo, katika maangamizo yetu, katika maonezi, katika makandamizo. Kwa hiyo tusichague ibada, ibada inayotuhusu tufike bila kukosa na bila kuchelewa. Tufike bila kukosa na tufike bila kuchelewa, maana hata muda wa ibada tunatangaziwa hapa. Tuwe hai wapendwa, tuwe hai, tumheshimu Mungu katika kila jambo na kila kusudi. Yeye yupo kutusaidia, yeye yupo kutuponya, yeye yupo kututoa katika maangamizo yetu. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako tunaingia kula matunda sasa. Bwana asifiwe. Ehe. Ninawekeza kwako mambo 6 yatakayokusaidia kujaa neno na ukilitumia lilete matokeo. Nawekeza kwako mambo 6. Mambo 6 nayaachilia sasa. Na kama ninayaachilia mpendwa, kaa attention kudaka. Haleluya. Haleluya. Kaa macho, kaa tayari kudaka na ufanye hilo neno kuwa lako, uliingize katika vitendo. Bwana asifiwe. Mambo 6 muhimu ambayo yatakusaidia ujae neno na utakapolitumia hilo neno au utakapolitendea kazi lilete matokeo. Jambo la kwanza, kulisoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu wapendwa. Wapendwa, tumekuwa wavivu na tumekuwa bize sana kusoma neno la Mungu. Tuna vyetu tu. Ashukuriwe Mungu na abarikiwe kwa hekima kubwa aliyeweka ndani ya yule mtu ambaye akachomeka na Biblia kwenye smartphone. Akachomeka, akasema Mungu, yani ni hekima ya Mungu tu, akaweka.
Sifa. Haleluya. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Mungu atusaidie sana. Hili gombo wapendwa, Ezekieli alilokuwa anaambiwa kula ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Wakati ule wa zama za kale, teknolojia ya kuchapa maandiko ilikuwa haijawa sana. Kwa hiyo watu wa Mungu walipokuwa wanapewa mafunuo, wanaandika maneno ya Mungu kwenye magombo haya. Haya magombo ni magome ya miti, kile cha ndani kile. Kuna hiki cha nje kabisa kigumu kabisa, wanabandua lile la ndani lile ambalo linakuwa laini fulani hivi, wanaandika. Kwa hiyo Ezekieli akaambiwa na Bwana, mwanadamu, kula gombo, kula gombo. Ina maana kula neno langu, jaza neno langu, alafu kwa neno langu ukaseme na taifa la Israeli. Mungu atusaidie sana. Ndio maana nimekwambia neno la Mungu ni chakula wapendwa. Neno la Mungu ni chakula, ni chakula. Sasa kama neno la Mungu ni chakula, hivi kwa chakula cha kimwili tunakula mara ngapi? Chakula tu cha kimwili tunakula mara ngapi kwa siku? Kawaida ni milo 5. Tuweke sasa wale watu wakati milo 3. Hata wale wenzangu mimi, hii chai sasa tulishaisahau, lakini mjini hapa kuna mambo haya, familia hii chai. Ha? Labda kama Bwana atakuwa na makusudi na wewe. Mungu atusaidie sana. Milo 3 wapendwa. Chai na viazi au mkate au sambusa, chapati, chochote ambacho Bwana atakuwa amekubarikia. Lakini mchana hauko nyumbani, lakini chips nijazie, nijazie. Au kama malize, mama leo niko vibaya, jaza, nipe ugali 2. Haya, usiku tena umekuja nyumbani, mama jitahidi jitahidi huko jikoni. Hali si shwari. Jitahidi jitahidi. Bado tena utakula ubwabwa au utakula ugali au ndizi, chochote ambacho Bwana atakuwa ameijalia familia kwa ndani. Milo 3. Unazidi tu kunenepa. Mtu wa ndani amenenepa. Kwa sababu jirani na jirani muone mtu wa ndani. Huyu yaani tu wa kweli. Hebu muulize jirani yako, mtu wa ndani kanenepa. Hivi mnaniona nilipokaa ukawa kuuliza. Waambie hivi mama Lovu. Mwambie jirani yako, jirani mtu wa ndani kanenepa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kula gombo, kula gombo, kula gombo, kula gombo. Ina maana tunatakiwa tule jamani, maneno ya Mungu ni chakula cha kiroho. Mtu wa ndani anenepe, mtu wa ndani anawiri, mtu wa ndani awe na nguvu ya kukabiliana na majaribu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kula neno, kula neno kwa njia ya kusoma neno la Mungu. Tujitahidi jamani. Tunakimbizana na muda, maendeleo yamekuwa maendeleo, lakini tusisahau kusoma neno. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la pili, kulisikiliza neno. Kulisikiliza neno. Kama hapa tupo ibadani, tunasikiliza neno. Kuna ibada ya Alhamisi, tunatakiwa kufika kulisikiliza neno. Kuna Jumatano ya maombi, tuje wapendwa, tuombe lile neno lililoingia ndani yetu. Tusaidie, tulitamke, tuliachilie, tumkumbushe Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tulisoma pale katika ile Luka 10, hata kama tusiporudia, ni pale kwa Martha na Mariamu. Mariamu akakaa akamsikiliza Bwana Yesu. Kwa hiyo sikiliza neno, uwe na bidii ya kusikiliza neno. Toa muda wako kwa ajili ya kusikiliza neno. Kuwa ibadani, kuwa mtu wa ibada, usichague ibada. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wiki mojawapo. Na wasimulia hadithi jamani, nisikieni. Ikawa sasa wamama wanahudumia wiki ya kina mama, na ilibidi tutembelee idara zote, tutembelee idara zote. Lakini kuna Simameni na Mungu, jazeni maneno ya Mungu wakati huu mkiwa vijana. Acheni propaganda wapendwa. Vijana mfike kwenye kipindi cha vijana, mtajivunia nini nyie? Majivuno na kujidai kwenu mnampenda Mungu, mnakutana kwenye siku ya vijana. Acheni mizaa bwana, acheni utoto umeshakuwa, badilikeni. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, fika kwenye kipindi cha kijana jamani. Shangazi yenu hapa nilikuwa kijana bwana, acha. Nilikuwa nampenda Mungu. Nilikuwa nimeamua kutembea na Mungu nikiwa kijana, binti kijana. Jamani, matokeo yake tunaona haya matunda. Wewe utasema hivi hapo uko hoi, humo huna kitu, horobo. Mungu atusaidie sana. Vijana simameni, vijana mnanielewa? Wangapi wananielewa vijana? Vijana ndio vijana, mna nguvu. Biblia imesema hapo, vijana mna nguvu ya kumshinda yule adui, maana neno la Mungu linakaa ndani yenu. Yaani mna nguvu kwa sababu neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Sasa nguvu gani hizo mpendwa, za kupiga push up au kubeba chuma? Shetani hababaiki nayo. Shetani anatishwa na neno lililo ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumpende Mungu. Vijana, fika katika kipindi cha vijana wapendwa. Fikeni, msimwangushe Mungu Bwana. Msimwangushe Mungu aliyewaita, Mungu aliyewaokoa. Msimwangushe, mnajifanya wasomi eh? Msimleti down God. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hey, Mungu wetu anawapenda vijana na anataka watumie vijana kuanzia sasa. Anataka watumie vijana kuanzia sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes, Mungu ni mwema. Hebu tufike. Lakini kuna kitu kingine. Habari za kulisikiliza neno. Ninarudi kwa watumishi wa Mungu, wanakwaya wetu. Ninaomba msichague kwamba Alhamisi kwa kuwa tunaenda na mazoezi humo humo. Sijui jamani, fikeni kila ibada. Hiki kiwango mnachoimba hapa, mkiwa wahudhuriaji wazuri wa kila ibada, wapendwa, moto utakuwa unashuka hapa wapendwa. Utashuka, utatutikisa hapa. Magonjwa yatakuwa yanaponea mlangoni pale. Hebu fikeni katika vipindi. Praise team, mko wapi Jumatano kwenye maombi jamani? Mko wapi wanangu? Fikeni kwenye maombi. Fikeni kwenye maombi. Yaani hapa wengine ni kujifunza tu. Kwenye TV wanasifuje Mungu. Kwenye TV wakiabudu wanafumbaje macho. Hebu fika kwenye maombi, Roho Mtakatifu akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi ni mtu wa mjini Bwana. Mwambie jirani yako shangazi ni mtoto wa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni kuigiza igiza tu. Igiza igiza. Tunataka fire. Tunataka nguvu ya Mungu. Waimbaji muwe na nguvu ya Mungu inayochochewa na neno la Mungu. Tunahitaji vijana wenye neno la Mungu ndani yenu, na neno la Mungu lisababishe fire, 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 yani moto kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Acheni kuleta mizaa kwenye kazi ya Mungu. Mungu amewachagua muimbe. Mungu amewachagua, amewatenga, msimame mstari wa mbele kama waimbaji. Huyo Mungu wenu anayewapenda anaangalia mioyo yenu imejaaje. Mmejaa neno, mmejaa neno, mmejaa neno. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ubarikiwe Mama Lobi. Kwa maana hiyo wapendwa katika Bwana, tunatakiwa tukae mkao wa kula neno. Msilete maigizo hapa. Maigizo hapa hatutaki. Tunataka hali halisi tulivyo. Hapa nakwambia Bwana ameshaikumbuka FPCT Nyakato. Sisi sio watu wa kucheza cheza. Mungu anatujua na Mungu ameshatukumbuka. Anataka tu atusaidie, atunoe, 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 tukae sawa, tuone moto hapa. Mlindimo wa moto.
Watoto waende na mke wake aende. Wewe unatuombea, wewe unamwombea lini na saa ngapi? Kwa hiyo Mungu akusaidie baba wa FPCT, akusimamishe, akutie nguvu, ujue nafasi yako mpendwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Kuna wamama wanaochagua ibada huko. Kuna wamama ambao hawajishughulishi kabisa na ibada za katikati ya wiki, zimekuwa za fulani na fulani. Jamani, ibada hizi ni zetu. Ibada hizi Mungu anataka aseme na sisi. Ibada hizi Mungu anataka atufungue vifungo tulivyo navyo. Kwa hiyo usichague ibada. Ibada zote ni ibada mbele za Bwana, na Mungu anaheshimu sana. Yeye mwenyewe kasema kwa kiwango cha chini, wakutanapo wawili watatu, mimi niko katikati yao. Hivi mkutano ukishaalikwa, ukatangazwa, leo mkutano diwani atatembelea au mkuu wa mkoa atatembelea, alafu watu wenyewe wakawepo wawili au watatu, mkutano unaahirishwa. Lakini Mungu wetu anasema wakikutana wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo. Pigia mfalme wa wafalme makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuheshimu wamama, heshimu ibada, usichague ibada, usichague ibada. Mungu ana mpango na wewe mama, Mungu ana mpango na mabinti. Mabinti mpo, mabinti mpo, wasichana maanike mleo. Kwa hiyo Mungu ana mpango na nyie wapendwa, simameni na Mungu, jazeni maneno ya Mungu katika maisha yenu, muwe washindi kwa ile nguvu itakayoingia ndani yenu kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hatutarajii kuwa na wasichana goigoi hapa wenye kwashakoo za rohoni. Hatuhitaji. Tunahitaji mabinti shupavu, mabinti wanaosimama na Mungu, mabinti wanaomshinda shetani kupitia neno. Ndio maana mwapigwa ngwara huko, hamna neno. Wewe una neno la Mungu kanjema kana kuingia, sio nakwambia umeandikwa usizini, unaenda zako. Sasa hapa neno hauna. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa na wewe unasoma neno, hudhuria kwenye ibada. Sasa pamoja na Alliance kwaya zote ziwepo, idadi ya waimbaji inapungua. Watu wanaimba hapa 6, 7, wengine wako kwenye pilika zao. Tunataka mnapojaa Jumapili hapa kuimba na Alliance jaeni, na Jumatano fikeni kwenye maombi, maigizo yaya twalema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko nguvu nyingine inayopatikana katika kulitafakari neno, kulitafakari neno la Mungu. Utatafakari nini? Ndani yako hauna kitu, lakini ukiwa na kitu unatafakari neno, iko neema ya kimungu inayoshuka juu yako kwa njia ya kutafakari neno. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie katika Zaburi 1 mstari wa 2. Mmechoka kufungua Biblia, fungueni. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 2 pale katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Lakini huyo mtu anayetafakari sheria ya Bwana mchana na usiku anakuwaje? Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa kutafakari neno, neno lililojaa ndani yako, unakuwa ni mti kama, yani unafananishwa na mti mbichi, mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, mti unaozaa matunda kila wakati, tena jani lako halinyauki. Hayo ni maisha ya kiroho. Sasa jinsi utakavyofanana mpendo, na kila unalolitenda linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila unalolitenda unafanikiwa.
Yohana sura ya 11, Yohana sura ya 11 pale wana wa Mungu, mstari wa 39. Yohana 11 mstari wa 39. Biblia inasema Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 46. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Mungu atusaidie sana. Unaona huyu mama, huyu ni mvivu wa kujifunza maneno ya Mungu, hakai miguuni pa Yesu. Yesu anamwambia, hebu liondoeni hilo jiwe. Ni kipindi cha kile Lazaro amekufa na amezikwa, tayari ni siku 4 yuko kaburini. Yesu anafika pale, anawaambia, jamani, yuko wapi? Mmemzika wapi? Wakampeleka. Katika kumpeleka, anawaambia sasa, ondoeni hili jiwe basi. Si ninawaambia mimi ndio ufufuo na uzima. Tunaamini utafufua siku ile ya mwisho, hiyo tunaamini kabisa. Liondoeni jiwe. Martha huyo anamwambia, jamani, ananuka, ananuka sasa, hiyo ishatoka, ananuka. Yesu anataka atende muujiza pale. Yesu anataka atende muujiza unaopita akili za watu. Anataka atende muujiza unaozidi akili za watu. Walishafikiria wamefika mwisho. Yesu sasa anataka atende muujiza pale. Huyu anakuwa na mashaka. Martha anakuwa na mashaka. Akasema, hebu liondoeni jiwe sasa. Wakaliondoa jiwe, lakini kwa malalamiko mengi, ananuka sababu hizi na zile. Yesu kwa sauti akasema, Lazaro, toka nje. Alitoka kutoka? Sasa unakuwa na mashaka ya nini? Wewe usijapata mtoto. Mungu ana watoto wengi, wewe atakupa. Muda wako unautoa kusikiliza maneno ya Mungu au unataka tu mtoto wa hivi? Mtoto anayetoka kwa Mungu unatakiwa ujipange. Muujiza wa mtoto unatakiwa umwamini Mungu kwamba yeye ndiye anatoa hiyo baraka ya watoto na anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine wao ninaumwa, yaani haya magonjwa ni ya ukoo. Haya sijui kama naweza nikapona huyu. Mimi namwamini tu Mungu niende mbinguni. Huu umeshakuwa ugonjwa wangu. Haamini kama Yesu anaweza kumponya. Yesu anaponya pale ambapo akili Wa hospitali Uganda, mama usihangaike, ni wewe ni wa hivi hivi. Nikasema neno la Mungu linasemaje? Nimejaa neno mpendwa. Nikasema isiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu inawezekana. Hawa ni wanadamu wameshindwa, wamesema ukweli. Sasa niende kwa aliyeniumba sasa. Kisichowezekana kwa wanadamu kwa Mungu inafanyaje? Inawezekana. Hapa nikaongeza spidi ya kumpenda Mungu na kumwomba Mungu na kumtumikia Mungu. Jamani, mwaka wa 8, mwaka wa 7, utasa unayumba unayumba, jamaa ameshabadilisha nia, anasema mimi naoa. Mabinti wengi hivyo, mimi naoa, anayezaa pendwa, nimebaki jangwani, lakini nina Yesu. Nikasema Yesu, hebu nikumbuke mpendwa, nikumbuke, nikumbuke mwaka wa 8, nikumbuke, nikumbuke mwaka wa 9, Bwana akanikumbuka. Piga makofi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu shindwi chochote. Nikawa sasa nikifika kwenye maombi nikutiririka. Si nimejaa neno. Watu hii Mungu anataka asikie neno lake, unalijua. Mungu atusaidie sana. Machozi, sauti kama redio hazimtishi. Anachotaka kusikia neno lake. Oh? Jamani, Mungu akanikumbuka. Mwaka wa 9 katika utasa nikafunguliwa kabisa. Nikapata ujauzito na mimi nimeshaachwa. Mume wangu kaishaoa. Sikukata tamaa. Nikaendelea kumwita Bwana, nikamwita Bwana, Mungu alinitokea. Ndio huyu nakwambia mtumishi wa Mungu akaninunulia nini? Hii Biblia. Ina maana nisingezaa sijui ningenunuliwa na nani mwenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akanikumbuka. Lilikuwa ni jambo lisilowezekana. Madaktari wananiambia umeumbwa hivyo hivyo, wewe umezaliwa hivyo hivyo. Nikasema hamna. Yupo Mungu, Bwana anaweza kaniumba upya. Yupo Yesu anaweza kaingilia kati mateso haya. Nikamwomba Bwana, nikamwomba Bwana. Yaani nilishasahau kama nilikuwa tasa hapa na kushuhudia tu kwa utukufu wa Mungu Baba. Nilishasahau kama nilikuwa tasa. Unaweza ukasema hivi, mbona una mtoto mmoja tu? Wangapi wana mtoto mmoja? Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Wa halali walikuwa wangapi? Isaka alikuwa na ndugu yake hapo? Niambie, wewe unaona mmoja lakini macho ya rohoni yanaona nina watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Mungu akanikumbuka. Na nataka nikutie moyo mama mwenzangu. Mungu ashindwi chochote. Liamini neno la Mungu. Liamini neno la Mungu. Bwana akanikumbuka, nina mtoto wa kike anaitwa Mtukufu, yuko Uganda, anafukuzia degree yake. Muombee Mungu amkumbuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanikumbuka wapendwa. Kwa hiyo niko kwenye kipengele cha kuliamini neno la Mungu. Naona watu wanaanza kusinzia huku mkono uko kwenye matunda. Ngoja nikupeleke chap chap sasa. Kulitii neno la Mungu. Kulitii neno la Mungu, yaani neno la Mungu nikisema inama inama. Nikisema omba omba. Nikisema tembea katika roho tembea. Omba katika roho kwa kunena kwa, yaani kulitii jinsi linavyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Utapata maneno ya Mungu pale katika ile Zaburi 119 mstari wa 60, utajisomea pale. Lakini jambo lingine, mambo sita nimesema nayaachilia mikononi mwako: kulitenda neno, kulitenda, kutendea kazi neno, kulipata, kuliishi, kufanana nalo. Kwa maana hiyo sasa utasoma pale katika Luka sura ya 8 mstari wa 19 mpaka wa 22. Lakini kuna kitabu kingine cha Yakobo, hicho tukisome. Mtu kama amesinzia na mkono uko kwenye matunda, toa huo mkono, wewe endelea kula matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unasinzia huko mezani wewe, inakuwaje? Una matatizo gani? Mungu atusaidie. Yakobo sura ya 1 mstari wa 22. Biblia inasema tuko kwenye kile kipengele cha kulitenda neno la Mungu. Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si Zenu. Wapendwa, kusikia neno la Mungu alafu ukaliacha hivyo hivyo, usiliamini, usilitende, mpendwa, unajidanganya mwenyewe. Yakobo ameandika hapa, anasema iweni watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Mkiwa wasikiaji tu alafu hamlitendei kazi neno la Mungu, mnajidanganya nafsi zenu. Ninaomba tusimame kanisa, yaani kusimama kwa miguu yako, tusimame kanisa la Bwana. Praise team, naomba tupite mbele. Tumwabudu Mungu wetu kwa kifupi sana, na nitaalika watu ambao wana shida mbalimbali, wanahitaji Mungu aingilie katikati ya taabu wanazozipitia, wa mateso wanayoyapitia, wa magandamizo wanayoyapitia. Mungu wetu yuko hai, Mungu wetu hajafa, Mungu wetu anaishi. Yeye ni mtenda miujiza, ni yeye yule jana na leo hata milele. Praise team, hebu tupeleke, tupeleke, tupeleke watu wa Mungu, tumwabudu Bwana. Endelea kutafakari ukuu wa Mungu.